Na wiki hii itakuwa wiki nzima ya kwanza ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan nchini Tanzania, na wananchi wana shauku kubwa kujua mwelekeo wa Tanzania utakuwaje chini ya uongozi wa Rais Samia. Katika hotuba yake ya kwanza kubwa kwa taifa leo kwenye misa ya kitaifa, Rais Samia alisema ataendeleza pale alipoachia marehemu Magufuli na kuhakikishia Watanzania kuwa mustakabali wa Tanzania uko vizuri. Deus Kibamba ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania.
Mustakabali wa nchi hii mimi siuoni kama ni jambo kubwa sana la kujadili, kwa sababu aliyekuwa makamu rais sasa amekuwa rais, atatokea makamu wa rais mwingine. Usukani wa gari umeshikiliwa na dereva msaidizi. Kwa hivyo naweza kusema kwamba dereva msaidizi aliona mengi kutoka kwa dereva. Kwa hivyo natarajia kwamba mambo mengi, si yote, mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa. Chama kinachoongoza nchi, kinachoongoza dola ni kile kile, utawala ni ule ule, awamu ni ile ile, ila mbadala umetokea na ilani haitabadilika, hakuna nafasi ya kubadilisha ilani. Kwa hivyo natarajia kwamba kutakuwa na mwendelezo kwa kiasi kikubwa sana.
Mchambuzi Kibamba anasema hakuna shaka sera za uongozi wa Rais Samia zitafanana na zile zile za marehemu Magufuli, lakini tofauti inaweza kuonekana katika mtindo wa ustaili ya uongozi na utekelezaji wa sera hizo.
Sasa mtindo wa utawala kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, hata kama mlizaliwa pamoja, mliishi pamoja, mlilelewa pamoja, mtindo wa utawala huo unaweza ukabadilika. Kwa hivyo kuna mtu mwingine ana misisitizo zaidi, mwingine ana misisitizo kidogo, mwingine. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba mabadiliko gani yatarajiwe, naweza kusema kwamba kwa kweli matarajio makubwa ninayoyategemea ni staili ya uongozi, kwamba kiongozi huyu anaweza kukusikiliza zaidi muda mrefu, mwingine akikusikiliza kidogo tu kashakuelewa, anakuambia nimekuelewa. Kwa hivyo mimi ningependa kusema mabadiliko hayatakuwa makubwa sana, lakini viko vitu ambavyo sio vya kimsingi, hivyo vitarajiwa kubadilika kulingana na staili ya kiongozi mkuu aliyepo, Mheshimiwa Rais mpya, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ni jinsi gani basi marehemu Magufuli atakumbukwa? Hapa Kibamba anaeleza.
Mheshimiwa marehemu, sasa ni marehemu Rais John Pombe Magufuli, daktari msomi, atakumbukwa kwa uwazi wake. La kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli hawezi kukwambia wewe umefanya vizuri ukiwa umefanya vibaya. Ni pale pale, hasubiri siku tatu, ni pale pale. La kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli pia atakumbukwa kwa mambo ya maamuzi, na hili ningependa nisisitize. Marais wengi wa Afrika kwa tafiti zinazofanywa, sayansi ya siasa imefanya tafiti, marais wengi wa nchi zinazoendelea kama yetu wanakosa kitu kinaitwa maamuzi. Mambo yanaletwa mengi, anamuomba maamuzi, kwa kuwa yeye ndio muamuzi, haamui, anakaa nayo tu wiki ya kwanza, ya pili, mwaka, miaka mitatu, jambo halijafanyiwa maamuzi. Rais Magufuli, uamuzi ni papo kwa hapo. La tatu muhimu ni miundombinu. Kumetokea hofu, na mimi naomba ni siamini katika hiyo hofu kwamba hivi miradi hii iliyoanzishwa ambayo mimi nimehesabu, nimepoteza hesabu nilipokuwa najaribu kuhesabu, miradi hii itatekelezeka na itatekelezwa yote? Sasa mimi naomba niseme, mimi nashindwa kuelewa huu wasiwasi unatoka wapi. Timu yote aliyokuwa nayo ipo, watu waliokuwa nao wapo, msaidizi wake wa karibu kuliko wote yupo na amechukua nafasi kwa mujibu wa katiba kuwa ndio rais wa Tanzania. Nataka niamini kwamba miundombinu iliyokuwa imeanzishwa imelipuliwa, SGR, madaraja yote, barabara na kila kitu kilichokuwa kimeanzishwa, naamini kwamba itaendelea kama kawaida. Upande wa huduma za jamii, afya ilianza kuimarika sana. Ilianza kuimarika labda si tu kwa idadi ya hospitali na idadi za huduma zenyewe, vituo vyenyewe vya afya, lakini watumishi wa afya. Zamani ukifika hospitalini ungeweza kufika pale ukakaa masaa 8 hujaonwa na muuguzi, hujaonwa na daktari. Lakini nataka niwaambieni, nidhamu ya watumishi wa umma ilikuwa imerudi. Ukifika hospitalini ungepokewa mara moja.
Kwenye elimu nako tuliona kile kilichoitwa na watu wa vyama vya upinzani elimu bure. Mheshimiwa Rais alijaribu kuitekeleza kwa namna ambayo kidogo aliiboresha. Si elimu bure, lakini elimu inayofadhiliwa na serikali. Nadhani mambo haya ni mambo ambayo Watanzania watamkumbuka sana